Okay. 1 2 3 start. Okay, huyu ni Nandy African Princess akiwa amekuja kwenye kuhudhuria kwenye listening party. Mambo kama kaa, unapendeza sana.
Poa, mambo kama kaa. Asante.
Umekuja kwenye listening party baada ya kupata mwaliko, kwanza ulijisikiaje na kitu gani ambacho una expect kuja kukisikia kwenye album ya Only One King?
Kama tunavyojua King hana kazi mbovu, na nashukuru sana kwa mwaliko. Mimi na Ali kama tunavyojua tunasapotiana sana. So tumekuja kumsapoti, tusikilize aliyomo.
Ni ujio, I mean the return of album kwa wasanii, kwa sababu zamani mlikuwa hamtoi album, ilikuwa ni single by single, single by single. Tutegemee nini kwa Nandy, kwa sababu hatujasikia ukitangaza let's say labda kutoa album na vitu vya namna hiyo. Tutegemee nini kwako?
Honestly, mimi album ni mwakani. Sababu najua kutengeneza album sio kitu cha kitoto. Mimi kujua Kiba anatengeneza album tangia naanza Nandy Festival yuko anatengeneza before hajaanza Nandy Festival, namuomba ushauri wa vitu viwili vitatu kwa ajili ya Nandy Festival, alikuwa yuko katika maandalizi yake ya album. Kwa hiyo katumia muda mwingi sana. So na mimi ndo najiandaa kwa ajili ya kuanza rasmi kutengeneza. I think labda mpaka mwakani mwezi wa 5, wa 4 labda itakuwa iko tayari.
Hongera sana kwa nomination, nimeona uko nominated kwenye tuzo za Afrima. Inakuambia nini kama mtoto wa kike na we pia ni moja kati ya wawakilishi ambao uko pale?
Ni kama tunapambana na tunawakilisha taifa vizuri, tunashukuru. Kikubwa watu wa vote, tuzo rudi nyumbani kwa wote ambao tuko nominee kutoka hapa Tanzania. Tuhakikishe iwe ni mimi, iwe ni mtu yoyote ambaye yuko kwenye nominee Tanzania, tuzo irudi nyumbani.
Imekuchukua muda gani kuandaa vazi lako la leo kuanzia dress code ya nguo mpaka nywele, na why this kind of hairstyle?
Utofauti. The hair, utofauti tu. Nguo nimedesigniwa na Nandy Bridal and yeah.
Na nywele ilikuwaje mpaka ukaweka hiyo style sasa?
Nywele mimi mwenyewe. Kiukweli nywele ni mimi mwenyewe tu, nimeona like nataka kitu cha tofauti nikatengeneza.
Mwambie kitu Alikiba usiku wa leo.
Nampongeza sana, nampongeza sana sana. Album sio kitu cha kitoto na naitakia mafanikio makubwa sana album yake. Mimi ni mshabiki wake sana.
Okay. Okay, ukipicture sasa hivi sasa industry ya muziki wa Tanzania, you guys sasa hivi mmekuwa serious kidogo. Ushindani uko wapi? Unaiona wapi Bongo Flava?
Naiona mbali kwa sababu tumeanza kuwa na mwamko mkubwa wa kuelewa biashara ya muziki jinsi inavyotakiwa kuwa. Watu wako very serious sana ukiangalia. Na watu wanafanya vitu kwa kujipanga sasa hivi, watu hawakurupuki. Kwa hiyo tuombeane tu nyie mkiwa kama mashabiki, mna mashabiki ambao wanasikiliza, tusapotiane wote kwa pamoja kama wenzetu nje wanavyosapotiana ili tuweze kufikisha muziki mbali.
Shukrani sana kwa time yako.
Mimi naomba nijue kwa usiku wa leo sasa, mlishafanya collab wewe na Alikiba, nyimbo yako ilikuwa ile.
Asante.
Manufaa yake sasa hivi unayaona na hela inazidi kuingia, labda ama endorsement kutokana na ile kazi, watu wanaiongelea tofauti. Usiku wa leo Alikiba anafanya listening party. Mwambie kitu kutokana na ile nyimbo ambayo mlifanya pamoja.
Mimi nashukuru kwa nafasi ambayo amenipatia ya collab, ilinipa hatua kubwa sana. Ndo katika nyimbo ambazo nimepata collab ile nayo inanifanya nisimame kama unavyoniona hapa kama Nandy, kama Nandy. So naamini kuna nyimbo nyingi nyingi mbele tutakuja kufanya.
Asante sana kwa muda wako Nandy. Karibu.
Asante.
Oi, oi, oi. Oi, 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 tuko na Omari Tambwe aka Lil Omi. Inakuwaje bro?
Poa poa kizazi.
Kama kaa bwana, umepata mwaliko wa kuja kwenye listening party ya Only One King.
Ushindi mwingi mwana.
Kwanza unaizungumziaje hii?
Ni mwaliko nimepata, so nimekuja kwa ajili ya kusikiliza album ya Alikiba. Na ukipata mwaliko unaitikia wito, right?
Yeah.
So you already know. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kufahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea usiku wa leo na kila kitu ambacho kinafanyika.
Okay. Okay.
Na nadhani tukio ndo inabidi lianze sasa hivi mapema, na nadhani kuna taratibu zingine ambazo inabidi tupate maelekezo ya kujua jinsi gani ambavyo tukio linaenda.
Yeah.
So tupo hapo kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho industry pia inakuja kukipata, kukipokea, kwa sababu tumeona huu mwaka umekuwa ni mwaka wa albums, wasanii wengi wametoa albums, wengi wamekuwa wakitangaza ujio wa albums, wengine wamefanya EPs and stuff like that. Mwanangu, tunafanyaje?
Tumalizie.
Kizazi, eh? Sawa.
Tumalizie za. Okay, wewe ni media personality na ni moja kati ya watu ambao ni wadau wakubwa sana wa muziki wa Tanzania sasa hivi. Only One King na uwezo wa Alikiba unaofahamu, unamzungumziaje kidogo tu, yani a little bit, kwa sababu hii ni album ya tatu ambayo inatoka kutoka kwake.
Alikiba amekuwepo kwenye mziki kwa muda mrefu sana, right? Ameshafanya mambo mengi sana, ameshape industry, amesaidia vijana wengi, mpaka leo bado yuko Kwenye mziki anafanya poa. So nadhani kila mtu anafahamu uwezo wa Alikiba kwenye utunzi, uimbaji na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ina maana ya kwamba ni msanii ambaye bado yupo active mpaka leo na anapokuja na album anakuja na jambo kubwa. Kwa hiyo kama wadau lazima tuje kusikiliza na kujua kuna kitu gani, right? Yeah, ready now.
Nominations za Afrima zimetoka jana na kuna baadhi ya wasanii wetu tumewaona pale wanatuwakilisha sasa hivi. Kuna baadhi ya wasanii ambao tuli expect kuwaona lakini hatujawaona. Kuna mtu kama Harmonize, kuna mtu kama Ibra na wasanii wengine. Kama media personality mkubwa, hii inakuambia nini?
Nadhani hiyo ni Afrima wenyewe ndo wanajua sababu, zinajua mpaka wana nominate mtu. Huwa nadhani wenyewe wanaangalia vigezo na sababu za kwa nini. So labda Afrima wanaweza kawa wanafahamu zaidi, au sio?
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kizazi sana.
Hiyo sijawahi kujua, lakini kwa siwezi kusema mimi au Abdukiba au Tommy. Hapana, sijajua kwa sababu muda ambao anaweza kusikilizisha yeye akawa yupo na wewe afu kajua wewe ndo wa kwanza, kumbe mwenzio naye kashasikilizishwa tangia mwanzo. Yes.
Okay, wewe pia ni mtu ambaye upo katika album ya Alikiba. Tunataka ushare na sisi ilikuwaje mpaka na wewe ukaingia katika hii album?
Siwezi kusema eti ilikuwaje, ingali tupo kwenye familia eti sawa sawa ambao unauliza leo K-Tuga hivi unakula ukiwa na hali ukiwa unakula unakuaje? Maana kila siku ambayo tunakula, sio umenifahamu? Ni hali ambayo ya kawaida tu, muziki umepatikana muziki ama K-Tuga unaweza ukakaa humu. Pia inawezekana.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat ikagongwa, ukapata idea ya nyimbo au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, mimi kuna kitu hiki na hiki nataka tufanye katika albamu yetu?
Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yes, alifanya, ashafanya kufanya akasema huu mkei unawezekana ukakaa. Yeah.
Ni muda mrefu.
Zako wanakumisi sana. Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili, Chidi na Kill, wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K-Tuga kuna nini kinamzuia atuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kuwa ni wakati tu. Albamu ndio ilikuwa ina muda wake wa sasa, Alikiba inabidi atoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja. Mimi naamini kuwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi mzee. Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wananisubiria basi wanisubirie kwa si msemaji. Ila waningoje tu. Yes.
Okay, Only One King ukiipicture, yani ukiipicture hivi ukiiangalia unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongeza. Yes. Ingekuwa baada 120, 130 ningeweka mimi. Yes.
Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa mziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua mziki, unaweza kufanya style yoyote. Yes.
Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King, najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba lakini siwezi kutaja jina.
Oh yeah.
Mtaisikia afu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza. Kuna nyimbo hii jamani aisee naipenda, yes.
Oh yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe, kwa sababu unafanya naye kazi kila siku, Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida tu kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi. Naweza tukaongea, naweza tukacheka. Unaweza ukakasirika pia nikiwa pale nimekukwaza. Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usinionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Yes.
Kuna vitu ambavyo vipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye, umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa uvikubali kabisa, alafu yani yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da, hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi ila kuna kitu ambacho kipo. Binadamu kila mtu ana choice yake. Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali, lakini ndo yako. Nikisema nikuchukie itakuwa ni binafsi sana. Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa ni choice yangu. Si umenifahamu eh? Kuna mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Hiyo swali lako.